Ndiyo bana.
Habari ambayo imetawala kwenye mitandao ya kijamii usiku wa leo Juni 29, 2022 ni taarifa ya uteuzi ambapo Rais Samia Suluhu Hassan leo tumeambiwa amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda, ambapo amempa kuwa jenerali na hapo hapo amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, Chief of Defense Force CDF. Na kabla ya uteuzi huo alikuwa ni mkuu wa tawi la operation na mafunzo katika makao makuu ya jeshi la wananchi. Sasa muda huu nataka nikusogezee moja ya kazi ambazo zimefanywa na Meja Jenerali Jacob John Mkunda ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa CDF, ambapo mara ya mwisho alikuwa akiwa ni anahitimisha mafunzo kwa makuruti wa jeshi, ambapo alikuwa ni mafunzo maalum ya wanajeshi, ambapo yeye ndiye alikuwa akihitimisha mafunzo hayo, ambapo aliwataka askari wapya wa JWTZ kuwa na nidhamu. Na hii unaweza ukaona video hii hapa ambayo inakusogezea, basi inaonyesha hali ilivyokuwa katika hitimisho hilo la mafunzo. Kumbukwe wakati huo haya mafunzo au akiwa anahitimisha mafunzo haya, yeye alikuwa ni mkuu wa tawi la operation na mafunzo katika makao makuu ya jeshi, Chief of Operation and Training.
Kiapo kitakuwa na mambo matatu ya msingi: kumtii rais wako ambaye hivi sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni lazima umtii. Sambamba na hilo, ndani ya kiapo hicho pia kutakuwa na swala la kulinda katiba ya nchi hii. Sasa hiyo katiba.